Kubwa ya baadhi ya mitaa ya nchi yetu hii ya Tanzania kuna wizi mdogo mdogo. Na wizi mdogo mdogo unaanzia kwa kina nani? Vijana. Na vijana hao tunafanyaje kutatua swala hilo?
Nataka vituko wanake mjini kupenda starehe. Na kasi mitaji sijui na nilikuwa
Poa.
Tuko fresh.
Nimefika hapa katika kijiwe cha Saigon, nimeelezwa kwamba kuna tatizo la wizi. Mnafikiri kwamba hiki chanzo cha wizi hapa kinasababishwa na nini?
Kwa sababu vijana wengi wanamaliza shule hawana ajira na hawana mafunzo yoyote, ndio maana wako mtaani wanaamua kufanya wizi.
Utamwajiri kijana ambaye amemaliza darasa la saba? Jamani, unaweza ukamwajiri?
Wapo waliomaliza form 4 lakini hawana mafunzo yoyote, ndio maana wako mtaani wanafanya kazi za wizi tu.
Kuna baadhi ya vijana hawapendi kwenda kusoma. Kweli ama si kweli?
Hicho kitu kipo, hicho kitu ni sahihi sana kwa sababu vijana wengi wa mtaani sasa hivi inasababisha wanashindwa kwenda shule kutokana na michezo, sawa? Mtu anaamua bora amke asubuhi mpaka ifike jioni awe anashinda anafanya mambo ambayo hawezi kumuingizia katika kipato chochote. Na vile vile hawezi kufanya kitu cha msingi, anaamua kuanzia asubuhi mpaka jioni, aidha anacheza pool table, sawa? Anacheza kamari, au sio? Anazunguka. Hali ya kuwa angeweza kukaa na kuconcentrate na shule, akamaliza shule, amini kwamba akaanza la kwanza mpaka akamaliza la saba, akaingia sekondari akafanya vizuri, mwisho wa siku anafaulu. Akishafaulu ataenda advance, ataingia chuo. Mwisho wa siku anapata ajira. Lakini tukisema kwamba eti kwamba ukosekanaji wa ajira unasababisha mtu, sawa, awe mwizi, hapana, ila kwamba akili ya mtu inamtreat, anashindwa kufanya kazi vizuri, anashindwa kujituma katika masomo, mwisho wa siku anafeli. Kwa hiyo hawezi kupata ajira. So nchi yetu haiwezi kuajiri mtu ambaye hajasoma.
Zungumzia hapa Vingunguti katika kijiwe cha nani? Saigoni. Nimeambiwa kuna kero nyingi sana, lakini nikaona ni vyema tuanze na hii tatizo la wizi. Si ndio? Ambalo linasababisha mambo yote haya mengine kutokea. Unafikiri maeneo haya ya Vingunguti vijana wengi wanajihusisha na wizi na ukabaji ni kwa sababu gani? Brother.
Vijana wengi wanajihusisha na wizi kwa sababu ya kukosa ajira, kwa sababu ya kukosa nyenzo za kufanyia kazi. Kwa mfano, kama wiki mbili zilizopita kuna pikipiki sita zimeibiwa, mbili zikanusurika, nne zikaenda. Na vile vile kilichochangia pikipiki zile kuondoka ni kuvunjwa kwa kituo cha polisi kilichokuwa hapo relini, kimevunjwa, kimeuzwa, saule mwanya na pale hawajajenga kitu chochote kile. Sasa hivi watu wakabaji wanabana pale kwa kuvizia bodaboda wawanyang'anye pikipiki. Na pili, ndani ya kata Vingunguti hatuna stendi ya mabasi. Stendi sasa hivi daladala zinazana barabarani hazina mwelekeo. Sasa tunahitaji, huu ni uzembe wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Mapato mengi yanatoka kata Vingunguti yanaenda halmashauri, lakini kinachofanyika hatujui. Sasa tungeomba halmashauri iweze kulitazama hili kwa kina, sababu tuna machinjio, tuna viwanda, na kila mwisho wa mwezi machinjio pesa zinaenda halmashauri, viwanda pesa zinaenda halmashauri. Sasa tunajiuliza wana Vingunguti, mpaka leo hizi fedha zinafanya changamoto gani ndani ya kata ya Vingunguti? Hatujapata majibu.
Mimi naweza nikapinga hilo swala la kusema eti mtu kukosa ajira ndio inamfanya mtu mpaka akabe. Ndio. Ni uka, tunaweza kusema ni uka ya mtu au ni makundi. Mtu ambaye anapenda mwenyewe kujiingiza katika yale makundi na kupata vitu kama hivyo, labda kutumia madawa kulevya, unaona. Sasa kwa mfano mimi kama mimi mpaka nije kukaa katika kundi gumu ni vigumu. Japokuwa hata kama elimu yangu ni ya form 4 kawaida, nimemaliza shule, unaona. Sawa, sina ajira, lakini mimi najihusisha sana kucheza cheza mpira. Mimi ni mchezaji, unaona. Sasa sina ule muda wa kusema muda huu natoka naenda mazoezini narudi nakaa mtaani au nafikiria niende kijiweni, unaona. Nikapiga labda mbili tatu, hakuna. Ni vijana tu sisi wenyewe jinsi tunavyojiweka na akili yetu jinsi tunavyojituma, unaona. Hapa washikaji kibao hapo unaweza kuja ukakuta kwenye pool, unaona, wamekaa wanacheza. Naweza nikasema ni mojawapo ya faida, sababu wameona starehe yao labda au muda wao kuja kupoteza ni sehemu labda kwenye pool kuliko ungemkuta labda yupo kijiweni anavuta bangi, umeona. Sasa katika swala la ajira au elimu mimi naweza nikakataa. Kuna watu wamesoma, unaona, wamesoma na elimu zao, Lakini unakuta mtaani wengine unakuta wanavuta bangi, wengine wamekuwa mateja. Lakini unamkuta mtu mwingine hajasoma, ana gari nzuri, unaona, ana maisha mazuri, ana kazi nzuri, umeona. Sasa mimi naweza nikapingana navyo kidogo masuala elimu na kazi, unaona. Ni sisi tu vijana jinsi pia hata na wazazi wetu. Ujue wazazi wetu sisi muda mwingine jinsi wanavyotulea, unaona. Mtoto kama mtoto inabidi umtreat yani. Bwana mwanangu sitaki kufanya hiki. Lakini mzazi mwingine unaweza kumwona mtoto kafanya hiki, potelea mbali, utajua mwenyewe, unampa tu go ahead, unaona. Sasa inakuwa mtoto nao unakuwa unamjengea mazingira magumu. Lazima anapokuwa anakuwa anajenga ile tabia kwenye makundi, unaona, kwenda maskani nini, unaona. Lakini mtoto jinsi unavyomjenga toka mdogo mpaka anafikia labda miaka 18, umemjenga labda mwanangu pendi shule, basi mimi nakupeleka ufundi, kajifunze unapenda kitu gani. Mtoto kidogo unakuwa unampunguzia yale mawazo tofauti, unaona. Mtaani kuna mambo mengi sana. Vijana kama sisi uska, yani kuna unakuta vishawishi vingi sana, unaona. Na uwezo kumlaumu kijana eti kwa sababu gani kawa hivi. Vishawishi ni vingi, marafiki tofauti mnakutana nao. Sasa mtu unakuta mtu kama hivyo anakuwa ana concentrate sehemu moja, labda sehemu ambayo haiwezi kumpotezea mazingira yake mabovu, akawa baadaye akawa vibaya. Huwezi kumkuta namna hiyo. Sasa kwa hiyo ni hilo tu yani mimi ninavyoona.
Mtu anapokuja kucheza pool table hapa, ni kijana huyo huyo ambaye anajihusisha na swala la wizi. Hela za kucheza pool table, pool table si tunatumia hela kuchezea. Hela za kucheza pool table anazitoa wapi? Au ndo kwenye ukabaji huko?
Hapa kama Sala tunajulikana, kuna Sala anapotengeneza majiko. Vijana wengi wamepungua kidogo vijana wengi yani wamepungua kidogo kukaa ovyo mtaani sababu wanapata ajira ndogo ndogo. Kama hivyo wanatengeneza vyungu, umeona? Wanatengeneza majiko. Kwa hiyo sasa hela ndogo ndogo kama hizo kidogo zinakuwa haziwapi tabu. Sasa uwezo ukamtumainia sawa, naweza nikasema sawa, muda mwingine labda naenda kukaba napata hela, unaona? Lakini siku zote kijana ambaye anakaba au ni mwizi, hata wenzake kama wakishajua kama huyu ni mwizi, kwanza yeye mwenyewe lazima atakuwa anakaa kwa hofu yani. Aweza akapenda kujichanganya na wenzake sababu anajua tu leo labda alimuibia fulani au kaniibia mimi, najua mimi nitamtafuta. Umeona, tumeonana kwenye mapulu.
Ni sababu zipi ambazo zinasababisha kwamba wizi uenee katika eneo hili?
Hali inayojionyesha kwa vijana wetu ni kutokana na jinsi walivyokuwa wengi bila kufanya kazi yoyote ile. Kwa hivyo wanaamua kutokana na huyo ana labda tuchukue sasa hivi vijana wengi wana zile simu kubwa za bapa wanaita.
Smart
Sasa kila mtu anataka kupata smartphone. Nani, kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ukipita kwenye nyumba zetu, pengine kama ingekuwa na nafasi ya kuzunguka tungekuonyesha matobo ya nyumba zinavyotoboka na watu wanavyoibia simu. Sasa hili ni kwa sababu labda tungewaomba manispaa yetu ijaribu kukusanya vijana ambao wamemaliza form 4, labda darasa la 7, labda kuna wengine hawakusoma kabisa, wako katika makundi haya, wangekuwa wanawakusanya, wangejaribu kutoa msaada wa elimu ili waweze kuwa na kazi, hata ujuzi mdogo mdogo waweze kujitegemea. Katika hali hii kama itaendelea, wanazidi kuongezeka kila mwaka wanapomaliza shule. Kwa hiyo wanaongezeka mitaani na wengine wanakuwa humu katika mitaa yetu. Sasa hawa wanatakiwa wakusanywe, wawekwe pamoja, wafundishwe namna gani wanaweza kuanzisha miradi mbalimbali. Katika hali hiyo nafikiri tutapata nafuu zaidi kuliko hali iliyoko sasa hivi. Watu wanatoboa madirisha, wanaiba, hawaibi kitu kikubwa sana zidi ya simu hizi.
Maana kwamba kuna mtindo wa kuingiza, wanasema nini ile spoke ya baskeli, Alafu wanavuta kila kitu wanachokitaka, simu, pesa,
Ndio yenyewe inaitwa Jordan.
wanaita Jordan.
Jordan.
Yes.
Alafu baada ya hapo kama ikipo kwenye suruali anachukua, anakurushia suruali yako kule.
Na akisuguliwa anaweza akatupa ile nani Jordan yenyewe pale, hakupata kitu, anakimbia.
Kwa anaweza akairusha au akaitupa.
Ukiangalia kwa mgongoni unaweza kusema yule si kama fulani yule, lakini kesho ukimuuliza anakataa vibaya sana.
Unafahamu sungusungu wale? Ehe.
Hamna hivyo vikundi vya kuweza kuzunguka usiku?
Vikundi hivyo vilikuwepo kabla, lakini kwa kuwa uongozi uliokuwepo ulikuwa hawatilii maanani, mara baada ya kumaliza mizunguko yao labda kwa wiki au kwa mwezi wakapata hela ya kutumia, hilo jambo likafanya ulinzi shirikishi ufe. Sasa baada ya kufa, sasa hivi tumepata maelekezo kutoka kwa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa mtaa mpya alisema atasimamia hilo ili kuweza kupunguza hali ambayo ipo katika maeneo yetu.
Kumwacha mwanao akae kijiweni mpaka saa 4 halafu bila kumuuliza na bila kumfuatilia. Kwa sababu mtoto anatakiwa saa 12 awe ameshakoga na yupo nyumbani, lakini mtoto anakaa mpaka saa 4 hadi saa 6. Mzazi humuulizi na humuhoji. Lazima ataingia katika makundi ya wizi. Kwa sababu kama kweli mtoto wako unataka kumlea vizuri, lazima umfuatilie na ndo atasoma na atafanya vitu vilivyokuwa vizuri. Lakini leo mtoto anashinda kwenye pulu, wenzake wamekwenda shule, yeye yuko kwenye pulu kuanzia saa 4 mpaka saa 12. Amekuja, amekula tu mara moja, amerudi kutoka kula, ameondoka. Mzazi ufuatilie. Akitoka hapo hajarudi mpaka saa 4 usiku. Unategemea nini mzazi? Haya ni malezi mabovu kutoka kwa wazazi wetu, ndio wanafanya watoto wetu wanazidi kuwa wezi. Kwa hilo sitokatilia mzee wangu.
Kuta mtoto wa mwenzako, sawa, yuko hapa kutwa nzima anacheza pool table mpaka saa 9 za usiku, eh? Wewe utachukua jukumu gani?
Mimi kama mimi kiongozi, maana mimi kiongozi nishalifuata swala hilo na nilishawakanya watoto, lakini wazazi wao wanakuwa wakali kwa watoto wao. Unamkuta anacheza pulu, ukimpiga ule, ukienda kumwambia mamake, mamake anakuja kwako. Kwa hiyo mama ndo anafuga malazi na baba anafuga malazi. Mimi naweza kuwa na nia nzuri ya kumtengenezea mtoto wake, lakini mzazi hana nia nzuri ya kumtengeneza mtoto wake. Wewe unafikiri kinakuwa nini hapa? Matokeo yake unakuwa ugomvi wewe na mzazi wake. Tunajitahidi sana kuwafukuza, lakini mtoto akienda baadaye anarudi, mamake ukimwambia mwanao umemwona nishamfukuza zaidi ya mara 3, je, wewe unachukua jukumu gani kuhusu mwanao? Anakwambia mwache tu. Tayari mzazi ameshamjengea mazingira mabovu mwanawe. Sababu mtoto chini ya umri wa miaka 18 haruhusiwi kucheza puru, lakini yeye anacheza puru na mama yake anamuona. Wewe unafikiri anategemea nini? Anategemea mtoto wake aharibikiwe. Na ukimkanya kwa kumpiga, ujue umeshatafuta matatizo yeye na mzazi wake. Lakini kama sisi viongozi, maana hata mzee wangu swala hilo nishawahi kumwambia si zaidi ya mara 2 au mara 3. Nikamwambia tunafanyaje kuhusu hawa watoto hali ya kuwa wanapotea? Akasema tulifanyie kazi. Huwezi kumpiga mtoto wa mtu, humjui yule mzazi yuko. Mwingine anapenda mtoto wake umkanyie, lakini mwingine hayupo tayari, mtakorofishana.
Pamoja na kuwa wewe kiongozi, hivi kuna sheria ambayo inasema kwamba bwana mzazi, wewe umekataa hiki na hiki, mtoto wako ndo anasababisha wizi, weka ndani. Haipo hiyo?
Sheria ipo. Sheria ipo, lakini kwanza huwezi kufanya jambo lolote kabla hujakutana na wazazi. Mkae kwa pamoja, mkubaliane. Ndio maana hata hiyo process jamii uliyosema lazima tukae na wazazi, wazee wenzetu, kwa sababu kuna wazee na si vijana. Tukae kwa pamoja, tuunde kitu, tukubaliane. Tukishakubaliana ndo tunafanya hivyo. Kwa hiyo tuko katika matarajio ya kukaa pamoja na wazee na wazazi wetu na wadogo zetu, ili mradi tutengeneze sheria ambayo itakuja kuwabana hao wenye vyombo kama hivi mapuru, wacheza sijui karata sijui nini, ili mradi tutengeneze watoto zetu waende shule, tutengeneze mazingira mazuri.
Mimi pia ni mzazi na yeye ni mzazi, lakini nataka niseme tu kwamba wenzetu mliokuja hapa leo kuchukua habari hizi, hebu mheshimiwa anayetumia kamera hii azungushe hapa aone watoto hao unaowaona. Saa nyingine ni kutwa nzima wanakuwa hapa. Hawa wadogo wadogo kabisa, wacha wale ambao wamemaliza form 4 au hivi, wako wengi tu hapa. Na hii inaashiria kwamba kinachofanywa na wakubwa waliokuwa juu kidogo, hawa wanafuatia hayo. Matokeo yake tunaharibikiwa na watoto wetu.
Aha.
Huo ndio ukweli.
Eti madogo nyinyi, mambo vipi? Mpo toka saa ngapi hapa? Toka saa 2 asubuhi. Njoo. Njoo, njoo mdogo wangu. Eh? Mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Unaitwa Isa, sio? Sasa kwa nini ulikuwa unanikimbia Isa?
Pia ndio.
Upo hapa toka saa ngapi?
Au mimi nilienda tuition hapa, nimekuja saa 6, au nimekuja saa 6.
Ah, mbona mwanzo uliniambia saa 2 asubuhi? Hapa nyinyi watoto mnakujaga saa ngapi?
Mimi sijui.
Unajua unakuja saa ngapi?
Ongea vizuri bwana Isa.
Eh? Isa, na wakati mwanzo umeniambia saa 2 asubuhi, tena wewe ndio umelopoka. Saa 2 asubuhi mko hapa. Eti. Na wizi si unaanzia kwenye mapool table jamani? Au unasema uongo?
Eti sema.
Eti unajua kwamba kuna tatizo gani hapa Vingunguti linatokea?
Sijui.
Hujui? Hujui kama kuna watu wanakabakaba, wizi wizi, hujui? Eh? Mama anakuruhusu kuja hapa? Hakuruhusu. Aya, kwa nini wewe unakuja hapa?
Naweka siku 100.
Ah ah. Leo juma ngapi?
Jumamosi.
Unatakiwa wapi?
Shule.
Shule. Tuition, si ndio? Eti jamani, nawauliza tena nyinyi. Haya, poa bwana Isa. Nawauliza tena nyinyi. Hapa na mimi nilipofika nikaona kuna watoto wengi kwenye hiki kijiwe. Na kuna baadhi ya vijana wapo ambao hao watoto wanaweza wakawa ni watoto wenu, ehe, wajukuu, eh?
Wanawahusu
Tunarudi pale pale kwamba mtoto
mwenzio wa kwako.
wa mwenzio ni wa kwako. Kwani ukimchukua huyu mtoto ukampeleka kwa mzazi wake ukamwambia mtoto wako huyu tunamtoa hapa ili kumkwepesha na vitu hivi, inashindikana?
Mheshimiwa, naomba nilijibu mimi hilo swali, sawa? Kama alivyoongea mheshimiwa mjumbe pale, sawa? Wazazi tunatofautiana. Tunatofautiana sana sana sana. Leo hii mimi naweza nikamchukua huyu mtoto, sawa? Nitamchukua nampeleka kwa mzazi wake, sawa? Kwamba bwana huyu mtoto hatumtaki awe sehemu kama hii kwa muda kama huu. Mzazi sawa atamchukua atamwambia sawa. Yule mtoto yule ukishampa mgongo, mtoto kashafika kabla hujarudi.
Ha?
Ndio iko hivyo. Ukimkuta ukianza kumsema, afu siku hizi watoto hapa wanajua kuongea sana kuliko hata mkubwa.
Brother, mambo vipi?
Poa, vipi habari?
Fresh. Unafikiri ni kwa sababu gani watoto unafikiri ni kwa sababu gani wizi unatokea katika eneo hili?
Kwa kifupi ninachokueleza mimi hapa ni mkongwe sana ujue. Tena mkongwe sana kitongoji hiki. Sawa, watoto wote wanazaliwa na waona hapa. Sawa, na mandhari hapa sio kivile. Na watoto hapa ni wabishi. Sawa, mimi nachapa hadi bakola yani. Nachukua hadi manati na watishia. Shanaelewa? Lakini hao nawafukuza kama bongawe bwana, ni dakika mbili wamerudi. Sasa hauwezi kukaa hapa muda wote, unaenda kufanya shughuli zako. Umeona wanakusema utoke na wao wamesharudi. Tena nawatandika kweli. Hawa watoto za umri wanaweza kukaa hapa hadi saa 6, saa 7. Sasa tutafanyaje? Wazazi wengine ukimtia bakola huyo, mwingine anaona lamana, lakini mwingine leo ni lamana. Mzazi anaweza kuombea maneno mabovu wewe. Umeona bwana, inakuwa kashifa fulani tofauti. Ndio maana unaamua kuwaacha tu.
Kabla ya mwaka huu yani hakukuwepo na wizi. Unanielewa? Lakini kwa sasa hivi kuna wizi kwa sababu moja. Kwanza vijana hawataki kusoma. Hao unaona wote hao wamefaulu, wengine hawajafaulu, lakini kusoma hawataki. Sawa? Yaani hapa ukichagua wavulana watano sita, watatu hawaendi shule. Na hicho ni kwa sababu yetu sisi wazazi. Umeona? Huyu ana mtoto, yule kaka kule Torobe ana mtoto, lakini hawaendi shule. Hawataki. Kwa nini? Kwa mambo kama ya pool, kamari. Na hivyo vitu tunawafundisha sisi wenyewe. Sisi tunawapotosha wadogo zetu. Mimi nikimkanya mwingine anasema, ah, wewe mwanao. Hicho kitu kinatufanya tuwe hivyo. Umeshaona? Watoto kama hawaendi shule watafanya kazi gani? Mzee amezungumzia kuhusu ajira. Ajira gani utampa kijana ambaye hajaenda shule? Darasa la 4 utafanya kazi gani? Umeona? Lakini tusichukulie juu juu, tusiangalie. Mtoto anakuja kwenye pool, tuangalie miundombinu yetu ikoje. Aliongelea serikali. Serikali yetu ya hapa inajuaje changamoto zetu sisi vijana au na wakazi wa hapa wote? Umeshaona? Kwa hiyo tuangalie hivi vitu, sio tunaongea tu, tunaangalia nyuma.
Sawa? Mama kaondoka, baba kaondoka, mtoto atakaje? Unajua nyumba zetu za Uswahili unazijua? Chumba, jiko, sijui kudulia la maji, sijui nini. Baba na mama anaomba mtoto kwanza akacheze, arudi saa 4. Tunarekebisha kwanza huku ikiwa fresh nini akirudi. Umeona? Akilala ndo fresh. Kwa sababu saa 2 mtoto anaweza kukaa ndani na baba na mama. Shona. Kama sio baba mama, basi mimi nitatoka mwenyewe mwenye nyumba, mimi baba natoka nje. Saa 6 niko tungi nini, niko vizuri. Sababu na watoto watatu chumba kimoja, nalalaje?
Kumbe na hapa lipo kwamba kuna vijana wapendi kusoma, ndio maana wizi unaendelea.
Mtu ana akili yake kwa ufupi yani. Huyu ana akili vile vile, ana akili, anajitambua na watoto vile vile, huyu ana ndevu zake. Yaani kwa ufupi ndio hilo, mtu ana akili yake ni hapo. Tunasoma fresh yani. Kama brother ana bifu na sisi huyu. Yaani kwa kifupi.
Staki, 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 staki mikuwa na wewe, na kama mapenzi sumu, staki nije ninywe mwenyewe. Hey, kupenda nataka lakini naogopa mwenzenu kutendwa. No, na zile kalenda kusema napendwa kisogo na ngongwa da, naogopa kulia, mwishoni nitajajutia. Swala sikufulia, jua likiniwakia. Mapenzi tamu mkipendana mpendane kweli, yanageuka shubiri kwa muda nanda ukiwa taperi. Hey, nataka vituko wanake mjini kupenda starehe. Na kasi mchana sijui na nini watu.
International.
Staki michoro kitambo naogopa kesi. Leo nipo doro kwa mdogo unipi nafasi. Staki kokoro kokoro sitaki wasi. Siri kiporo sio koro miwa mikasi. Jua kama ulikata sasa misifagiri. Zamu yako ishapita acha wenzo wa njoi. Huna jipya kiluzi acha basi njutie. Shanitoa machozi acha mimi nikimbie. Sina mpango sio koromie. Lishapiga tambo acha nikimbie. Na izolo wa mama tusi kitambo kwani mbwembwe tu. Penzi ngama liendi kombo chunga sisadu.
Sishiki biga mie, penzangu yupo hapa hapa. Sishiki biga mie, penzangu yupo hapa hapa. Sishiki sitaki, sishiki mie, sishiki sitaki, sishiki biga, sishiki sitaki, sishiki mie, sishiki sitaki, sishiki biga.
Shuda sikiluzi kipenzi kitambo ulinsusamie. Simanzi majozi na chozi kando kantupa mie. Nkapiga goti kwa Mungu sauti nkaipaza. Sijomba noti niliomba wa kunliwaza. Asiwe msaliti tofauti na mara kwanza. Kunliza griti usinichie hakuwaza. Penzi la maua kiangazi ndo linanywea. Na ukalitatua shangaza leo linapea.
Weni mchovu una nafasi, shobo shobo staki. Wangu mpenzi shampa nafasi, kumuumiza staki. Weni mchovu una nafasi, shobo shobo staki. Wangu mpenzi shampa nafasi, kumuumiza staki. Sishiki biga mie, penzangu yupo hapa hapa. Sishiki biga mie, penzangu.
Asanteni sana kwa kuichagua TBC1. Mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi cha Tujivinjari Kijiweni kinachorushwa na runinga pekee nchini Tanzania, runinga ambayo inasifika kote duniani, TBC1. Hii ndo Tujivinjari Kijiweni. Sina mengi ya kuongea zaidi ya mamlaka zinazohusika kuweza kuwasaidia hawa watu kutatua tatizo hili la wizi katika eneo la Vingunguti, kijiwe cha Saigon.